Vilivyowekwa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya masaidiano, kwa ajili ya kulitengeneza kanisa, ni kama vipawa au vipaji vya idara tofauti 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 ambazo hiyo taasisi isipokuwa nayo inakuwa duni. Kwa mfano, katika kanisa kunahitajika karama ya uimbaji, kunahitajika karama ya maombi, kunahitajika karama ya kunena kwa lugha, kunahitajika karama ya tafsiri za lugha kwa lugha nyingine. Kwa maana nyingine, kuna aina ya kutafsiri lugha za Roho Mtakatifu na kutafsiri lugha za kidunia au za kimataifa. Kwa mfano, tumejiliwa na mgeni kanisani, ni mzungu au ni Mchina, si ndio? Alafu akaanza kusema hiya au huya kama.